Ashindwe na aregee. Nyosha mkono namna hii. Ngorongoro oye! Ngorongoro oye! Lakini umri wangu bado hujafikia kuwa kwenye umri wa wazazi au umri wa wazee. Lakini mpaka kufikia hatua hii nimeona mambo ambayo yamefanywa kwenye nchi hii, nimeona mambo ambayo ni historia kubwa kwenye nchi hii, ambapo leo tunajivunia kwa sababu ya utaifa wetu, kwa sababu ya uzalendo wa kila Mtanzania mmoja mmoja. Nimekuja kutaka kuambia kwamba tarehe 11 maamuzi mnaenda kuyafanya ni maamuzi yanaenda kuamua hatima yenu ya wananchi wa Ngorongoro. Ni maamuzi yanaenda kuamua kwamba maendeleo yaendelee au maendeleo yasiendelee. Ni maamuzi ambayo yanaenda kuamua mustakabali wa taifa zima, na Tanzania nzima inawaangalia ikitaka kuona ninyi mnaenda kuamua nini. Ndugu wananchi, nataka niwakumbushe kidogo. Mtakumbuka wazee wetu ambao washatangulia mbele za haki, wazee wetu wa sasa wamefanya kazi kubwa sana Tanzania hii. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna uhuru kwenye taifa hili. Wakati mkoloni akiongoza, tulikuwa tuna uhuru wa kumpeleka mtoto kusoma shule tunayotaka. Tulikuwa tuna uhuru wa kwenda kutibiwa kwenye hospitali tunayotaka. Tulikuwa tuna uhuru wa kufanya maamuzi ya nimuoe nani, nimpende yupi. Lakini jitihada ya vijana wa zamani waliwaunganisha Watanzania wote. Mwalimu Nyerere akiongoza jahazi hilo, akawaomba Tanganyika na Wazanzibari, kila mmoja aache shughuli yake, na Tanganyika na Zanzibar wakaridhia. Walienda kupambana, tukamwondoa mkoloni. Leo tupo kwenye nchi huru. Piga makofi kwa marehemu Mwalimu Nyerere. Ngorongoro hoye! Ngorongoro hoye! Nimekuja kuambia ndugu zangu, maamuzi yenu ya tarehe 11 yanaenda kuamua hatima ya watoto wenu walioko nyumbani, yanaenda kuamua hatima ya mama zetu wajawazito wanaobeba ujauzito na wanatuzalia watoto, yanaenda kuamua hatima ya wazazi wetu wanaohitaji malezi ya baba na mama na kijana imara kwenye nyumba hiyo. Ninaomba msikosee, nendeni mkachague Chama cha Mapinduzi, chama ambacho mbunge wake tulikuwa na wagombea 17, lakini tukachuja, tukamtafuta mtu ambaye akipewa bunge anaenda kushughulika na shida zenu, haendi kushughulika na shida zake. Na huyo sio mtu mwingine, ni Emmanuel Shangai. Piga makofi kwa Emmanuel Shangai. Lakini kuna watu wamezoea kukariri. Leo nataka niwaambie, kukariri ni kubaya sana. Waambie.